فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kujiwekea muda maalumu kwa ajili ya kufanya adhkar nyuradi? Mfano nikaweka siku ya Jumamosi kuwa ni siku ya kufanya adhkar. Je, kisheria inafaa? Aljawab, Allah subhanahu wa ta'ala amara bidhikrihi kathiran wa lam yakhuss zamanan illa fi ba'dhi alazminati allati hiya min ahami alazmani lilqiyami bidhikri llahi ta'ala. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kufanya dhikri na wala hakulazimisha kwamba dhikri iwe katika siku maalum au muda maalum, isipokuwa tu katika zile nyakati ambazo zimewekwa maalum kutokana na ule umuhimu wa wakati ule. Lakini nyakati nyingine ambazo si hizo, basi mtu yuko huru kuangalia faragha yake mwenyewe na kufanya dhikri hizo. Allah subhanahu wa ta'ala alimwamrisha Nabii Zakaria na pia waumini katika ummati wetu, wasabbih bil ashi wal ibkar, na umsabihi Mola wakati wa jioni na wakati wa mapema, yani baada ya alfajiri, kabla ya kuchomoza kwa jua ni muda muhimu sana, na pia jioni kabla ya kuzama kwa jua, basi pia napo ni muhimu sana. Na pia waumini tumeambiwa vile vile, wasabbihuhu bukratan wa asila, na umsabihi Mola wenu wakati huo huo wa asubuhi, maana kabla ya alfajiri, kabla jua kuchomoza, na pia jioni tumsabihi Allah kwa wingi, bukratan wa asila. Kwa hivyo hizo ni nyakati mahsus, lakini nyakati nyingine baada ya hapo hakuna kizuizi kwa mtu kama itakuwa nafasi yake ya faragha zaidi siku ya Jumamosi au Jumapili au mchana au usiku. Hiyo ni dhikrun mutlaq, ni dhikri iliyowekwa kwa mapana yake, imeachiwa nafasi ya kujitosheleza ili kila mmoja afanye kwa wakati wake na kwa mujibu anavyoona wasaa wake na mruhusu. Ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, utapokuwa katika faragha, ukifaraghika basi fansab, jishughulishe kwa ajili ya Mola wako, jikurubishe kwake, taqarrabu ilayhi, na kwake yeye upendelee zaidi. Kwa hivyo hakuna tatizo kufanya dhikri katika siku hiyo Jumamosi kwa muda ambao ni mwafaka na mtu kuwa katika faragha zaidi kuliko siku nyingine. Lakini pia akumbuke kwamba kufanya hivyo isiwe kwake ni kama itikadi ya ibada, kwamba Jumamosi dhikri ni muhimu kuliko siku nyingine, bali hiyo aitakidi kuwa ni faragha yake yeye, anafanya dhikri katika faragha yake. Si jambo la lazima au si jambo la sunna kufanya dhikri siku hiyo, ni jambo la ruhusa kwa mujibu wa wakati ambao mtu ana faragha kufanya, aamini hivyo, hiyo kwake haina tatizo kufanya. Wallahu ta'ala a'lam.